Halmashauri ya Jiji la Tanga tumefanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kwanza kushika katika swala zima la usafi na mazingira katika Tanzania nzima, katika majiji sita yaliyoshindanishwa, I mean majiji yote ya Tanzania ikiwemo jiji la Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam na Tanga. Tanga tumeibuka kidedea kwa kupata ushindi wa asilimia 84 juu ya jiji la Arusha na juu ya jiji la Mwanza. Sisi tumekuwa nafasi ya kwanza na Arusha ameshika nafasi ya pili na Mwanza ameshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi watu wa Tanga tunasema hii ni fahari kubwa, ni heshima kubwa, na tunaweza kutembea kifua mbele kwa matokeo haya yaliyojitokeza kwenye ushindani wa masuala ya usafi na mazingira, kwa sababu imechukua muda mrefu sana halmashauri ya jiji la Tanga haijawahi kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunautangazia umma wa watu wa Tanga na umma wa Tanzania kwamba Tanga ndio jiji safi katika mazingira na utanashati na usafi na unadhifu katika nyanja zote, kwenye maeneo yote. Tanga iko salama, iko safi na inapendeza, na tumeweza kushika nafasi hiyo. Lakini pia haya hayakutokea kwa bahati mbaya, yametokea kwa sababu ya ushirikiano mkubwa uliokuwa unatolewa na wananchi wa jiji la Tanga, na wananchi wa jiji la Tanga wamekuwa ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba jiji lao linakuwa safi kwa kusafisha maeneo yao, kwa kuyatunza maeneo yao, kwa kuyaangalia maeneo yao. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pamoja na kuwatangazia, lakini pia tunatoa shukurani zetu za dhati kama halmashauri, kama viongozi wa halmashauri, kuwashukuru wananchi wa jiji la Tanga, kuwashukuru wakazi wa jiji la Tanga kwamba matokeo haya ni ya kwao wao, wameyatengeneza wao, na tunawaomba sasa matokeo haya yawe endelevu, watunze nyumba zao, watunze makazi yao yanayozunguka nyumba zao, watunze mitaa yao, watunze mifereji iliyokuwa mbele ya nyumba zao, wasitupe takataka ovyo, watunze mazingira kadri vile inavyowezekana, na kwenye taasisi za serikali na zisizo za serikali wahakikishe kwamba wanatunza mazingira, wenye mabenki, wenye taasisi za elimu, wenye taasisi za afya, wenye taasisi za biashara, kila mtu ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake ili kuliweka jiji la Tanga liwe safi na kuweza kumaintain hali hii ya usafi, kwa sababu mashindano haya yanafanyika kila mwaka.